Kuhimiza uwekezaji, kuhimiza biashara halali, kupinga bidhaa bandia, watu wawekeze wengi zaidi na ajira ziwe nyingi zaidi. Kwa hiyo kwa namna hiyo tutafanikiwa, lakini na wananchi pia nitoe rai kwao, wazikatae bidhaa bandia, wasizikubali. Na njia rahisi ya kujua bidhaa bandia ni hiyo, wana ndugu zangu wananchi, ukienda kununua bidhaa ukakuta bei yake ni ndogo kuliko kawaida, hicho ni kiashiria kimoja cha bidhaa bandia. Lakini la pili, ununue kwenye sosi inayoeleweka. Ukinunua hizi barabara za kusimama tu kwenye taa nyekundu, unanunua bidhaa barabarani wakati unangojea green light upite, ni rahisi sana kupigwa na kuuzia kitu ambacho ni bandia. Bidhaa bandia zina madhara mengi. Kwa mfano, wamiliki hawapati, amini wanunuzi wa bidhaa hawapati thamani halisi ya fedha zao, kwa maana value for money. Unanunua kitu ukiamini kwamba hiki ni kitu fulani, lakini kikiwa ni bandia, hata uimara wake kwa maana ya standards zake na nini zinakuwa ni za hali ya chini na hazina na uhakika hata wa usalama pia. Kwa mfano kwenye maeneo kama madawa na sehemu nyingine zinaweza zikaathiri hata afya, usalama wa mtumiaji. Tunawahitaji wafanyabiashara wenyewe watuunge mkono katika hili kwa kuhakikisha kwamba hawaagizi bidhaa bandia. Na utajuaje kama bidhaa hii imepata bandia au hapana? Nenda kanunue katika source ambayo ni authentic. Muagize mfanyabiashara ambaye anaeleweka, anatambulika katika nchi yake, ndio ufanye naye biashara. Kwa maana hiyo hutaleta bidhaa bandia na utakuwa nchi yetu inakuwa salama zaidi.